Usalama tumeimarisha kabisa. Nilisema kwamba Nyali constituency iko na vituo 195 na kila kituo kiko na askari wawili ambao wako na bunduki. Beside that, vile vile kuna askari wa kupambana na kufarakana, watu kama wanaleta tashisha kupikana pikana, tuko na askari wa standby. Sehemu zote ambazo tutaona kama zinakaa kama zinataka kuleta furuko, hawa askari watakimbizwa huko haraka sana. Kuna vitengo vingi sana vile vile ambavyo vitakuwa pia vinatupatia backup. Kuna vitengo kama GSU na kadhalika na wengine ambao watakupatia backup in case kutakuwa na watu wanataka kuleta furuko, they will deal with them as per the law. Lakini wananchi wasiogope kuja kupiga kura, ni haki yao, waache wapige kura. Tumewahakikishia kwamba usalama umeimarishwa vilivyo. Hakuna hata mtu mmoja atakayetatizwa kwa waje kupiga kura kwa sababu usalama uko na shida. Usalama uko ngangari kabisa. Watu wajitokeze, waje wapige kura, na ukimaliza kupiga kura warudi nyumbani, wangojee matokeo. Watasikia wakitangaza, wataangalia kwa runinga, basi ni ule mwenye amechaguliwa watakuwa wamemuona pale. Kila mmoja aeleze mfuasi wake kwamba kile tunataka ni kupiga kura kwa amani. Tunataka wapige kura katika njia ya amani kabisa. Kumaliza kupiga kura ni kuelekea nyumbani.